Ongeza moto. Wamama, ukiona mboga inachelewa kuiva, ndugu zangu, unazima moto na unayamwaga mboga. Mama ambaye anaona mboga hivi, chochea moto. Watu wanahitaji kula ndani ya masaa mawili. Ukiona bado iko kimya, chochea. Joto likianza kushika, wataanza kuongea. Na pale mwanzoni wataanza kusema kwa mkwala fulani hivi mzito wa kutisha, jue joto limeanza kushika. Waganga pigo la kwanza wakakopi, lakini ujue imeanza kushika, mpaka wanaacha shughuli zao wanaanza kukopi, ujue imeanza kushika. Pigo la pili wakakopi. Musa akamwambia Mungu, unasemaje? Mungu akasema tunaendelea tu mpaka waseme. Pigo la tatu waganga wakaanza kuzungumza, Farao huyu ni Mungu. Mama, mume wako amekuletea zawadi ya tenge, umelipiga mwenyewe, umeshona hapo, na kipande kingine ukaweka lemba limeangukia mbele, alafu unatokea zako asubuhi unaenda kanisani mwenyewe Shalom Temple, majirani wanaanza ukiona wanacheka ujue imeingia, kwa sababu kama haijawaingia wasingejishughulisha. Kwa hiyo ukiona wameanza na tumajungu, ujue imewagusa, ila bado hawajasema. Sasa ulienda Jumapili umepiga lemba limeangukia mbele, Jumapili ijayo uliangushie kulia mpaka waseme. Leo umetoka na mke wako nje, mnaenda mjini, wa kwako wa halali ulipewa mbele ya binadamu wote, wazazi wao walikuwako, halafu unatoka umemshika mkono, mwingine ananuna, haya nayo. Ukiona hivyo ujue umemgusa mahali. Sasa hajaongea huyo. Leo ulitoka umemshika mkono, kesho toka umeshika nyonga, kwani umeazima si ya kwako? Mbona mnanuna? Au hamwapendi wake zenu? Watacheka ili wajaribu kukukatisha tamaa. Ukiona wanakasirika, na Mungu aga ni wa ajabu kweli. Alimpa Yusufu ndoto moja, pa Yusufu akasimulia ndugu zake, wakanuna. Mungu akasema, Yusufu wamenuna, hawajaongea. Na kuongezea ya pili. Hebu Mungu akupe double double kwa jina la Yesu aliye hai. Mgeukie jirani yako mwambie mpaka useme. Umetoka na mme wako umembebea Biblia, wanasema kesho ukitoka naye mrekebishie tai nje. Sorry honey. Kama na wao wanaweza, si wakawapendezeshe wa kwao. Ukianza kusikia wanasema yana mwisho, ujue umepiga penyewe. Na wewe chukua ufagio, hata kama uwanja ni msafi, fagia tena mitaa karibu na kwao, alafu anza kuimba ameniona. Ninapenda sana nimkere shetani duniani na bado uzima wa milele. Anayenielewa apige kelele. Mwambie jirani yako mwaka huu lazima nikukere sana. Waganga wakasema Farao, hiki ni kidole cha Mungu aliye hai. Kuna wakati Yesu alipokuja mpaka pepo walisema, ameingia tu hekaluni anahubiri kama hivi ninavyoongea, pepo akaruka, acha na nini nawe mwana wa Mungu, tunakujua unani mtakatifu wa Bwana. Nani alimwagiza pepo ayaseme hayo? Amekamatwa ni ulimwengu wa roho. Popote unapoenda kibali chako kikamate. Yesu akasema sina haja ya promo yako, fumba kinywa mtoke chini. Pepo kaondoka. Watu wakasema ebane, huyu ni nani? Unajua wanakufahamu kama jinsi ulivyo, hawajajua jinsi utakavyokuwa Mungu akija kukufunua ulivyo. Nakuona tu kwa nje, acha wakutafsiri wanavyokutafsiri, wewe chochea kusudi la Mungu. Kuna wainjilisti kama saba wangapi wale? Watoto wa kuhani, mchungaji mmoja anaitwa Skewa. Wakamuona Paulo anavyohubiri injili kule nje, fungua watu, toa pepo. Wenyewe ni wainjilisti ila wamepinda. Wakakutana na pepo mmoja akasema wacha na sisi tuonyeshe show. Wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka. Pepo anza kuwahubiria wainjilisti. Simeandikwa hivyo? Pepo ndo akawaambia wainjilisti, hebu kaeni kwanza, wacha niwape injili muielewe. Hamjaijua gospel bado. Yesu tunamjua, Paulo tunamjua. Na watu hapa sio tu unafahamika mtaani, hata ulimwengu wa roho unakujua vizuri sana. Kazi yako anaijua, shughuli yako anaijua. Yesu tunamjua, Paulo tunamjua. Hapo akasema hivi, nyie ni akina nani? Mbona identity yenu hatuitambui? Mbona utambulisho wenu hatuna? Hebu usitembee duniani bila kuwa na utambulisho. Kwenye ulimwengu wa roho, hebu utambulike kama mtoto wa Mungu.